Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu wananchi, nataka tuwahakikishie maboresho yanayofanywa na serikali yenu kupitia wizara hii yanalenga kuwafikishia maji pale mlipo, lakini tuna jukumu kubwa. Jukumu hilo ni la kutunza na kuhifadhi vyanzo vinavyotoa maji hayo. Eneo hili tuna mgogoro mkubwa, vyanzo vyetu vya maji vinaharibiwa. Ni wajibu wetu kutunza vyanzo hivi. Lakini ndugu zetu wafugaji, tunapeleka ng'ombe wengi huko, tumeanza kujenga majosho huko na yale mabakuli ya kunyeshea. Pelekeni kwenye mabakuli ya kunyeshea, tusipeleke kwenye mito. Tunafukia mito, mito ikijafukiwa hakuna maji yatatiririka, tunatengeneza ugumu wa kupata maji. Ndugu wananchi, swala la uhifadhi wa mazingira ni muhimu sana. Ofisi ya Makamu wa Rais na Makamu Rais mwenyewe Mheshimiwa Dkt. Philip Isdor Mpango ameshatoa mwelekeo wa uhifadhi wa vyanzo vya maji. Tunataka kila Mtanzania azingatie uhifadhi wa vyanzo vya maji ili tupate maji tuwaletee kwenye makazi yetu. Pamoja na jitihada za Wizara ya Maji hizi zinazofanywa za kupeleka maji kwa wananchi, kama vyanzo vyetu haviko salama, wala tusitegemee kupata maji. Kwa swala la kupata maji ni sisi wenyewe. Je, tumeamua tupate maji? Kama tumeamua, twende tukahifadhi vyanzo vyetu. Tunayo mipango ya kitaifa ya uhifadhi wa maji, lakini pia utunzaji wa mazingira, sekta zote mpaka kwenye halmashauri za vijiji tulazimike kulinda vyanzo vilivyopo kwenye maeneo yetu ya vijiji. Tukifanya hayo, tutakuwa tumehakikisha maji yanapatikana. Tunahitaji kuweka nguvu moja katika kusimamia, kulinda na kuhifadhi na kuendeleza rasilimali za maji zinazohitaji ambazo zinahitajika leo lakini pia na kesho. Kwa msingi huo, nitoe wito kwa wizara yetu, wadau wa maji ambao ni wananchi kwa ujumla wetu, tunahitaji sasa tutunze vyanzo hivi, iwe ni visima, mito, mabwawa, mifereji. Kwa nirudie tena kutoa wito kwa DAWASA, tusimamie na tutoe taarifa mapema. Wakurugenzi wa mabonde yale, bonde la mto Ruvuma, bonde la mto Rufiji, bonde la Malagarasi na mabonde mengine yote, tuhakikishe mnafanya ukaguzi wa mara kwa mara ili vyanzo hivyo visiharibiwe. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi, kama nilivyosema, narudia, ni jukumu letu kulinda vyanzo hivi. Palipo na kisima tupalinde, na tukigundua kama kuna mtu atakuhujumu vyanzo hivyo tuchukue hatua, tusisite.